Na msomaji jioni hii ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Kiongozi wa mwisho wa uliokuwa Umoja wa Kisoviet Mikhail Gorbachev azikwa na maelfu ya raia wa Urusi. Uturuki yajitolea kusuluhisha mkwamo wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Na watu 20 wauawa nchini Somalia katika shambulio lililofanywa na Al-Shabab. Habari kamili. Moscow. Warusi hii leo wametoa heshima zao kwa mwili wa kiongozi wa mwisho wa uliokuwa Umoja wa Kisoviet Mikhail Gorbachev katika mazishi yaliyofanyika mjini Moscow bila kuhudhuriwa na Rais Vladimir Putin. Mamia ya waombolezaji walipanga foleni kuuaga mwili wa Gorbachev katika ukumbi wa kihistoria mjini Moscow. Gorbachev alifariki dunia siku ya Jumanne akiwa na umri wa miaka 91 katika hospitali alipokuwa akipatiwa matibabu kwa maradhi ya muda mrefu. Akiwa madarakani kati ya mwaka 1985 na 91, Gorbachev alitaka kubadilisha Umoja wa Kisoviet kwa mageuzi ya kidemokrasia ambayo yalichangia kusambaratika kwa umoja huo. Mwanasiasa huyo mashuhuri wa karne ya 20 alijizolea sifa katika nchi za Magharibi kwa kumaliza vita baridi, lakini akikosolewa na Warusi wengi kwa uchumi mbovu wa Moscow na anguko la himaya ya Kisoviet. Istanbul. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amemweleza mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwamba Ankara inaweza kusuluhisha mkwamo wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Ofisi ya Rais Erdogan imesema kuwa Uturuki inajitolea kuwa mpatanishi katika mzozo huo kama ilivyokuwa kwa mkataba wa usafirishaji nafaka uliosainiwa mwezi Julai baina ya Ukraini na Urusi pamoja na Umoja wa Mataifa na Uturuki kama waratibu. Mwezi uliopita Erdogan alionya juu ya hatari ya janga la nyuklia wakati alipotembelea mjini Lviv kwa mazungumzo na rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky. Kumekuwa na hofu inayozidi kuongezeka juu ya kinu hicho kikubwa cha nyuklia barani Ulaya ambacho kinadhibitiwa na Urusi. Hapo jana Ukraini ilidai kuwa iliishambulia kambi ya Urusi karibu na mji wa Enerhodar na kuharibu mifumo mitatu ya mizinga sambamba na ghala la silaha.